Hivi karibuni nilipotoa orodha ya wasanii wa Tanzania ambao wana namba nyingi zaidi Spotify, wengi walishangaa kuona kwamba Loui amekamata nafasi ya 4, kwa sababu sio msanii ambaye Tanzania watu wanamzungumzia sana, lakini anafanya vizuri mno nje. Na sasa hivi ameweka rekodi nyingine tena ya kuwa msanii wa Tanzania pekee kuwahi kutokea kuingia katika chati ya nyimbo ambazo zinasikilizwa zaidi Apple Music nchini Afrika Kusini. Ilivyo ni kwamba katika nchi za Southern Africa ngoma hii inafanya vizuri sana. Kwa mfano nchini Botswana inakamata nafasi ya pili katika hizi chati za Apple Music, nafasi ya tatu Malawi, nafasi ya tano Swaziland, nafasi ya sita Namibia, nafasi ya nane Zimbabwe, nafasi ya tisa South Africa, alafu nafasi ya 12 Mozambique. Alafu South Africa kwa hiyo imekamata nafasi ya 9 katika nyimbo 200 ambazo zinasikilizwa ama zimesikilizwa zaidi Apple Music nchini Afrika Kusini. Na hiyo inamfanya kuwa msanii pekee wa Tanzania ambaye amewahi kuingia katika namba hiyo ya juu zaidi katika chati hizo za Apple Music nchini Afrika Kusini. Hii ni chati ambayo inatawaliwa zaidi na nyimbo za wa South Africa wenyewe na chache za Wamarekani. Kama ambavyo unafahamu, South Africans bana wanasikiliza zaidi muziki wao. Hiki ni kitu ambacho amefanikisha kwa sababu ngoma yake Selema aliyoshirikiana na Musa Keys. Musa Keys ni mtu ambaye anakubalika sana South Africa. Kwa hiyo wameshirikiana, wametengeneza hii Selema ambayo vile vile inashikilia chati ya kuwa nyimbo miongoni mwa nyimbo ambazo zinachezwa zaidi kwenye radio. Wakati anaziweka hizi screenshot nilikuwa sielewielewi, nikasema okay sawa. Sasa jana, kwa wale ambao wananifahamu mimi ama nishaisema sehemu kwamba napenda sana kusikiliza radio za South Africa, nikasikia kwenye radio namba 1 ya South Africa ambayo ni kama tuseme kama Clouds FM kwa Tanzania, inaitwa Metro FM. Kwenye hiyo show ya TB Touch inaitwa The Touchdown, ikachezwa Selema ya Loui pamoja na Musa Keys, afu wakaisifia sana. So ndo hapo nikaamini kwamba kweli bwana mdogo ametusua sana na hii ngoma, na inazidi kufanya vizuri sana huko Afrika Kusini kwenye charts za South Africa, lakini pia katika nchi za Southern Africa kwa maana ya hizo Zimbabwe, Botswana, Swaziland na zingine huko, kwa sababu Musa Keys ni DJ ama ni producer pia ambaye kwa huko amekuwa anafahamika sana. Kwa hiyo Loui kushirikiana naye basi imempa pia hiyo nafasi ya kutamba pia huko Afrika Kusini. So ameshare hizi screenshot zinazoonyesha mafanikio ya hii ngoma Selema aka Popo kwa kuandika, sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru mashabiki zangu, numbers ni noma. Akaweka emoji ya fire, Mr Selema was here, akaweka emoji ya king, hashtag be your own boss, hashtag Afrobongo. Kikweli Loui anapambana sana na hizi sound ambazo anazifanya yeye, naona zinavyokubalika sana huko katika mataifa mengine. Na Spotify bado namba zake zinapanda sana kwa sababu sasa hivi kwa mfano kwenye Shazam amepata Shazam 300,000, lakini pia kwenye Spotify kwa sasa monthly listeners, wasikilizaji wake kwa mwezi wanafikia 211,000. Hii ni namba kubwa sana, ndio maana akawa amewafuata Diamond, Harmonize na Rayvanny, alafu anafuatia yeye kwenye Spotify. Na nadhani hii namba bado yuko nayo hapo. So Loui ni msanii wa kumwangalia sana wa Tanzania, hatupaswi kabisa kumchukulia poa kwa sababu atakuja kutuwakilisha katika ukubwa ambao hatukutarajia. So tumsupport Loui pia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.